Mbarawa. Mheshimiwa January Yusuf Makamba ajiandae.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote nitumie nafasi hii kukushukuru kwa kunipa nafasi, lakini la pili nitumie nafasi hii kuwashukuru waheshimiwa wabunge na maoni walioyatoa kwenye hotuba wakati wanachangia hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, na niwape tu commitment kwamba maoni yao na ushauri wao sisi kama wizara tunachukua na kwenda kufanyia kazi, na mengi tutayajibu kwenye hotuba yetu ya bajeti. Mheshimiwa Spika, nitaka tu niongelee eneo la kwanza, ni swala la upandaji wa bei ya mafuta ya kula. Mheshimiwa Spika, pamoja na kuwa kwamba kuna vitu viwili ambavyo vinasababisha. Moja ni production yetu ya ndani kuwa ndogo, hasa kwenye maeneo ya mafuta kama ya alizeti. Lakini kama serikali tumechukua hatua ya kwanza. Mwaka huu tumesambaza mbegu zaidi ya tani 2000 na tunataraji kwamba kwenye eneo la uzalishaji katika mikoa mitatu ya pilot tunaweza kuongeza katika uzalishaji wetu wa ndani, kwa sababu uzalishaji wetu wa ndani ni wastani wa tani 240,000 za mafuta ya kula, wakati mahitaji yetu ni wastani wa tani 600,000. Kwa hiyo katika mkoa wa Singida peke yake mbegu za alizeti zitakazozalishwa kutokana na mbegu tani 1000 tulizopeleka katika mkoa wa Singida, tunataraji uzalishaji wa wastani wa mbegu mpya tani 300,000 ambazo zitatuingizia kwenye uzalishaji wa mafuta lita 100,000 ya mafuta. Kwa hiyo nataka niwaambie waheshimiwa wabunge kwamba mwakani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mwaka huu tulisambaza standard seed, mwakani tutasambaza certified seed tani 5,000 ya alizeti ambayo itakuwa subsidized. Kwa hiyo naamini kwamba kufika mwaka 2024-2025 tutakuwa tuna uhakika wa kujitosheleza mafuta ya kula ndani ya nchi, na hasa kwa kutumia zao la alizeti. Lakini zao la mchikichi, Mheshimiwa Spika, tumeamua kwamba tu encourage uzalishaji wa mashamba makubwa. Tayari tumeshapata wawekezaji wakubwa wawili, mmoja atawekeza katika eneo la Rufiji na mwingine atawekeza katika mkoa wa Kigoma, na wameshaanza kufanya soil analysis, na sisi kama wizara tunaendelea kuwasaidia. Lakini hatua ya pili, kama serikali tunatafakari na kuangalia tax framework ambayo inaweza kupunguza gharama ya mafuta. Mojawapo viwanda vya ndani, ili tuweze kuvipunguzia VAT na kuzifanya kuwa zero rated, ili gharama ya mafuta na viwanda vya ndani viwe competitive na viweze kupunguza bei ya mafuta siku ya mwisho na kufanya kuwa competitive. Kwa hiyo nataka niwaambie waheshimiwa wabunge kwamba serikali itakapotable budget mwezi wa 7, mtaona measures mbili za upande wa uzalishaji, lakini vile vile mtaona measures za kikodi ambazo zitaweza kusaidia uzalishaji wa ndani, lakini vile vile hata mafuta tunayoimport kutoka nje kuweza kuyapunguzia bei. Mheshimiwa Spika, eneo jingine ambalo nitaka nichangie, nataka niwape uhakika wa waheshimiwa wabunge, hatuna upungufu wa chakula ndani ya nchi. Hatuna upungufu wa chakula ndani ya nchi, na kama serikali tuna reserve ya kutosha ambayo kwa zaidi ya miaka 7 hatujawahi kuwa na reserve ya namna hii ya zaidi ya metric tons 200,000 ya chakula ndani ya nchi. Na tukipitisha bajeti, NFRA ataingia sokoni kwenda kununua mazao kwa ajili ya kuhifadhi ili tusiweze kuingia kwenye matatizo ya upungufu wa chakula ndani ya nchi bila kudistabu biashara ya mazao. Na nataka nishauri waheshimiwa wabunge, tusirestrict biashara ya mazao kwa hofu yoyote ile, kwa sababu kama serikali tutatumia measure tulizonazo kuweza kupunguza mfumuko wa bei. Pale ambapo mahindi yamepanda, tutapeleka mahindi kwa bei ya serikali ili kupunguza bei. Mheshimiwa Spika, nataka niseme jambo jingine kuhusu zao la korosho. Mheshimiwa Spika, serikali mwaka jana tulifanya intervention ya kutoa pembejeo bila kulipia kwa wakulima. Imetusaidia uzalishaji wa korosho msimu huu umeongezeka kwa zaidi ya 10% kutoka wastani wa tani 206,000 kukaribia tani 240,000. Na mwaka huu tena tutapeleka pembejeo zenye thamani ya bilioni 90 bure kwa wakulima wa korosho. Lakini vile vile tutapeleka pembejeo zenye thamani ya bilioni 56 kwenye wakulima wa pamba. Na Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo kuhusu kutafuta njia kuanzia tarehe 1 Julai ya kupunguza bei ya mbolea kwa mazao, na sisi kama serikali tunachukua hatua ili kuweza kuwapunguzia. Kuhusu korosho, jambo moja nataka nitumie bunge lako Mheshimiwa Spika. Vyama vya ushirika vilikusanya fedha za wakulima ili waweze kuchangia kununua pembejeo. Nataka kupitia bunge lako kuviagiza vyama vya ushirika vyote Virudishe fedha za wakulima wote. Wakulima watapata pembejeo bila kulipia kwa sababu serikali inaitumia export levy kwa ajili ya kusupport zao hili. Mheshimiwa Spika, nataka niongelee hoja ya Mama Kilango.
Sekunde 30.
Okay. Nataka tu nimwombe Mheshimiwa Mama Kilango na wabunge wote wa mkoa wa Tanga na maeneo yanayozalisha mazao ya viungo. Serikali imeiagiza TARI kupitia TARI Mlingano kuanzia sasa uzalishaji wa mbegu na research zote za mazao ya viungo itafanyika kwenye taasisi yetu ya TARI Mlingano, na tunaanza uzalishaji wa mbegu kwa ajili ya tangawizi na mazao mengine ya viungo. Kwa hiyo nataka niwaombe kwamba haikuwepo kwenye plani ya serikali kwa muda mrefu zao la viungo kama zao la kimkakati, sasa limeingia kama component ya mazao ya horticulture na tutalipa utaratibu unaostahili. Nashukuru Mheshimiwa.
Asante sana. Mheshimiwa Profesa Makamba.